أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ya Rabb, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu watukufu, katika siku hii ya leo, kwanza kabisa naomba tuende tukabonyeze alama ya kusubscribe ili mradi tuendelee kupata madarsa mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyaleta, lakini pia kushare ili mradi na ndugu zako wapate kuziona darsa hizi insha Allah. Katika siku hii ya leo insha Allah, hebu twende tukatazame siri ya sura hii ili kuweza kupata utajiri mkubwa. Ni siri gani ambayo tunaweza tukaenda kutifua tifua utajiri na kuweza kuwa ni mali yetu huu utajiri? Na naomba ifahamike wazi ya kwamba utajiri hauji isipokuwa kwa juhudi. Fanya jitihada za kwamba sio umelala tu ndani alafu unamwomba Mungu akupe utajiri. Utajiri hauji hivyo. Muombe Mwenyezi Mungu katika hichi tunachokifundisha, halafu huku wewe mwenyewe ukiwa unaendelea na kujibidisha na kazi zako. Kama ni mvuvi wa samaki, endelea kuvua. Kama ni mfanya biashara, endelea kufanya biashara. Kama wewe ni mfanyakazi umeajiriwa, endelea kufanya kazi ukiwa umeajiriwa. Lakini wakati huo ukiendelea na kazi zako, hapo sasa ndipo utakuwa ukisoma haya ambayo tunayokufundisha hivi sasa muda huu. Kwa nini tumekuwa tukifundisha mambo mengi kuhusiana na swala la utajiri? Tumekuwa tukifundisha mambo mengi kwa sababu si jambo moja ambalo limeelekezwa katika hali ya kupata utajiri. Maelekezo yake ni mengi. Maana yake ikiwa utashindwa kuifanya mbinu ya kwanza, basi tumia njia ya pili. Ukiwa utakosa njia ya pili, fanya ya tatu, ili mradi tu upate njia ambayo kwako wewe itakuwa ni nyepesi kwako. Kuna mtu mwingine ukimtajia utaratibu fulani hauwezi, lakini utaratibu mwingine anauweza. Kwa tumekuwa tukikufundisha njia nyingi nyingi katika hali na system ya utajiri, ili wewe uchague ni njia gani nyepesi kwako uweze kuifanya. Na hizi njia zote ambazo tunazokufundisha ni njia ambazo zimeelekezwa na ulamaa wanawachuoni wamezifundisha. Lakini pia nataka nikwambie kitu kimoja. Inawezekana baadhi yetu tukajiuliza, hivi inakuwaje mtu apate utajiri wakati Mungu alishamkadiria katika maisha yake huyu mtu ataishia kupata hichi na hichi? Vipi Mungu anaweza akakupa mtu utajiri wakati pengine Mungu alikuandikia wewe ufe maskini? Mungu alikuandikia tu uishi maisha ya kawaida, usiwe tajiri mpaka utakapokufa. Vipi leo unatufundisha ustadhi kupata utajiri? Hili swali niliwahi kuulizwa siku moja, kuna mtu alinipigia simu. Sasa leo nataka nikujibu wewe ambaye uliuliza pamoja na wengine ambao mnasikia. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba la yaudu alqada illa ad-du'a, haitobadilika qadha yako ambayo Mungu amekupangia. Yaani kwamba Mungu alikupangia wewe uwe na maisha haya, basi maisha hayo hayatobadilika. Kama Mungu alikupangia usimiliki gari kabisa, haitaweza kumiliki gari. Hutaweza kumiliki gari kwa sababu hiyo ndiyo kadhaa aliyokupangia Mungu. Lakini La yaudu alqadha, haiwezi kubadilika qadha illa dua, isipokuwa kwa dua. Endapo Mungu pengine alikuwa amekupangia upate gari moja, lakini ukikithirisha kufanya dua, Mungu anakwenda kuibadilisha ile qadha aliyokupangia, anakupa magari matatu manne na zaidi ya hapo. Mungu kama alikukadiria maisha yako hutokuwa tajiri, basi ukikithirisha ile dua, Mungu atakwenda kukuletea utajiri. Ataibadilisha ile qadha aliyoiandaa na kisha atakuletea utajiri. Hivyo ndivyo maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa moja kwa moja twende tukajifunze namna gani sasa utaweza kuisoma hii utaratibu ili mradi uweze kupata huo utajiri. Tunasema kwamba utasoma Surat Al-Waqi'a. Soma Suratul Waqi'a mara moja baada ya salatu subhi. Baada ya salatu subhi soma Suratul Waqi'a mara moja. Kisha baada ya hapo, hapo hapo ulipokaa soma majina haya. Yapi hayo? Ni majina haya yanasema ya Karimu ya Wadudu. Utachukua tasbihi yako utasema ya Karim ya Wadudu, unahesabu moja. Ya Karim ya Wadudu, unahesabu mbili. Ya Karim ya Wadudu, unahesabu tatu. Majina haya utayasoma mara 1000. Kisha baada ya hapo utakuwa umemaliza, nenda kaendelee na shughuli zako. Ikifika wakati wa subuhi ya kesho tena fanya hiyo kazi. Lakini kazi hii unaweza ukaifanya nyakati mbili. Kama utapenda wakati wa subhi baada ya swala, la ukiona unashindwa wakati wa subhi, pengine ukimaliza kuswali unakuwa ni mapema, ni mwenye kuwahi kazini haraka, basi dua hii badilishe. Badala ya kuifanya baada ya salatu subhi, utaifanya baada ya salat il-isha. Baada ya swala ya isha ukimaliza tukuswali, basi utaifanya dua hii. Na kuhakikishia ewe ndugu yangu, wallahi wa billahi, utaweza kuona maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona ikramu yake na maajabu yake na baraka zake. Na kuhakikishia hautaweza kutimiza mwezi isipokuwa utakuwa umeona maajabu yake Allah kupitia katika sura hii. Inshallah nikuombe wewe ndugu yangu ambaye bado hauja subscribe katika channel yetu, usiache kusubscribe, kulike, kucomment, ili mradi uendelee kujifunza mambo mengi katika akaunti yetu hii inshallah. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu, maarufu kama Uncle K, wal afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.